Unazungumziaje kuhusiana na muungano wenu wa 2015? I mean, nazungumzia Ukawa. Wengi wa baadhi ya watu wanasema kwamba ule muungano ulionekana kama ni muungano ambao unakwenda kuiua chama cha wananchi CUF kwa upande wa bara, lakini ulikuwa unakwenda kuimarisha chama cha wananchi CUF kwa upande wa Zanzibar. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, unatokea bara hapa.
Sio kweli. Muungano wa Ukawa ulikuwa una tija kubwa kwa upande wa Tanzania bara kuliko Zanzibar. Kwanza, ukweli ni kwamba Zanzibar hao wanachama wa Chadema ambao wanasema ndio wameisaidia Zanzibar wako wangapi? Hivyo vyama vingine NCCR Mageuzi wana wanachama wangapi Zanzibar? Zanzibar is like a two party state, ni kama eneo lenye vyama viwili, ni CCM na CUF. Kwa hiyo ukiniambia umeimarisha zaidi upande wa Zanzibar, kwa chama gani kilichotopo hapo? Isipokuwa Ukawa imesaidia sana vyama vyetu, sio CUF tu, imesaidia sana vyama vyetu kwa upande wa bara. Ndio maana Chadema wamepata wabunge wengi 2015 kuliko miaka yote. CUF imepata wabunge wengi 2015 huku bara kuliko miaka yote. Kwa hiyo ukipima kwamba Ukawa ungeimarisha Zanzibar, kwa nafasi gani? Kwa sababu kura za Maalim Seif zimeendelea kuongezeka. Ile grafu ukiangalia tangia mwaka 95 mpaka kufika 2015 hakuna mwaka grafu imeshuka, grafu imekuwa ikipanda. Kwa hiyo ukiniambia Chadema ama Ukawa ndio umesaidia Zanzibar, hili nakataa. Lakini ukiniambia Ukawa umetusaidia vyama vyetu kwa huku bara, nakubali. Na ndio maana unaona CUF katika historia yetu hatukuwahi kuongoza halmashauri yoyote, tumeongoza 2015. Kuna halmashauri tumeziongoza peke yetu, Tandahimba tunaiongoza, Newala mjini tunaiongoza, Mtwara mjini manispaa tunaiongoza, Kilwa tunaiongoza, Liwale tunaiongoza peke yetu. Tulishinda jiji la Tanga, nani ajui mambo ya Tanga yalifanyika, tunaiongoza. Kwa hiyo tulikuwa tuna halmashauri na manispaa zaidi ya 6 ambazo tunaziongoza, na maeneo mengine tumeshindwa kula mbili. Kwa mfano manispaa ya Lindi tumeshindwa kupata madiwani, alafu majimbo manane tube manne, manne kwa manne. Mkoa una majimbo manane, CCM wakashinda manne na sisi manne. Tumegawana sawa sawa. Ukitotalize votes, idadi ya kula kwa mkoa wa Lindi kati ya CCM na CUF, sisi tunakula nyingi kuliko CCM kwa mkoa wa Lindi. Ukiunganisha idadi ya vijiji tunavyoviongoza ni vingi. Kwa hiyo unaposema kwamba Ukawa umesaidia upande wa Zanzibar, mimi sioni logic. Logic iko wapi? Zanzibar kula za Maalim Seif tangia mwaka 95 hazijai kudrop. Huku bara Profesa Lipumba unajua alipata kula ngapi 2005? Alikuwa mtu wa pili, second running mate wa uchaguzi, alikuwa mtu wa pili kwenye urais. 2010 alikuwa nafasi ya tatu kutoka kula milioni 1.5 akaenda mpaka kula 600,000. Grafu yake ilikuwa inashuka, ilikuwa ipandi, lakini Maalim Seif tangia mwaka 95 grafu haijawahi kushuka. Kwa hiyo Ukawa umesaidia vyama vyetu. Mimi sizungumzi, watu wanaangalia, unajua huu ndio ubinafsi. Mtu anaangalia CUF imesaidiwa, Chadema imesaidiwa, NCCR imesaidiwa. Huu ndio ubinafsi na ndio unaotukwamisha kuiondoa Ccm Madarakani. Tusiangalie chama gani kimefanikiwa, tuangalie muunganiko wetu, tumefanikiwa, tukufanikiwa. Tumepata kura karibu milioni 6. Huu ni ushindi mkubwa, haijawahi kutokea kwenye historia. Mgombea wetu wa rais alipata kura milioni 6. Ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo tuzipime hizi, tusipime chama gani kimepata nini, hatutafika.